Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imewaidhinisha wagombea wa ugavana kadhaa ambao awali walikuwa wamekataliwa kwa sababu tofauti tofauti kutokana na kutotimiza baadhi ya masharti. Taarifa hiyo tuipate kwa kina zaidi.
Leo ilikuwa ni siku ya mwisho kwa wawaniaji wa ugavana kuwasilisha stakabadhi zao mbele ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Wengi wa wawaniaji waliokumbwa na dosari za hapa na pale walikuwa mbioni kutimiza masharti ya refari wa uchaguzi IEBC. Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki anayekitetea kiti kwa tiketi ya chama cha UDA aliidhinishwa leo. Njuki anasema lengo lake ni kukamilisha miradi aliyoianzisha Tharaka Nithi.
Tumeshukuru sana IEBC kwa kufuata sheria, kwa kutuclear badala ya kufuata mapropaganda na intimidation ambayo imesemwa na wananchi. Ukweli leo tumeamini IEBC is free, independent and fair.
Gavana Wycliffe Wafula Wangamati wa Bungoma vilevile aliidhinishwa kupeperusha bendera ya chama cha DAP-K anapotafuta muhula wa pili afisini.
The people of Bungoma County that now the journey of re-election, the journey of recapturing this seat has started, and we're up to the task. And I want to say the leadership of DAP who are here, that the first seat they're going to have, the gubernatorial seat on DAP, is going to be the one of Bungoma County.
Seneta wa Kakamega Cleophas Wakhungu Malala alisindikizwa na vinara wa Ford Kenya Moses Wetangula na mwenzake wa ANC Musalia Mudavadi, halikadhalika spika wa Seneti Kenneth Lusaka katika kuwasilisha stakabadhi zake. Awali Malala alikumbana na kizingiti kuhusu vyeti vyake vya elimu.
That I have been cleared together with my deputy governor, and we are now officially on the ballot. We had a lot of propaganda surrounding my academic credentials, but today the authorized body constitutionally, which is supposed to verify all our documents, has verified and has confirmed that all my documents are legit.
Huko Murang'a, Seneta Irungu Kang'ata ambaye awali alizuiwa kuhusiana na hoja ya mgombea mwenza wake kutojiuzulu serikalini kwa wakati, hatimaye alipata idhini ya IEBC kugombea ugavana kupitia tiketi ya UDA. Wengine walioidhinishwa ni pamoja na mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa wa Ford Kenya anayekimezea mate kiti cha ugavana kaunti ya Trans Nzoia, Hassan Omar wa UDA anayetafuta nafasi hiyo hiyo kaunti ya Mombasa, Alfred Agoi wa ANC atakayepeperusha bendera ya Kenya Kwanza kaunti ya Vihiga na kadhalika. Vinara wa Kenya Kwanza Moses Wetangula na Musalia Mudavadi wanasema ushindi wa ugavana katika maeneo ya Magharibi na Nairobi itakuwa ni hatua kubwa katika safari ya kuingia ikulu ya naibu wa rais William Ruto. Zakius Masame, NTV, Kakamega.